Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Nikukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema majina 10 ya Pablo Moto asuka timu ya kutingisha Afrika. Na habari nyingine nasema Nabi ataja siku ya ubingwa. Na huu hapa basi ni msimamo ule wa nne bora katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club jana ilishindwa kuibuka na ushindi baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Azam FC. Sasa Dar es Salaam Young Africans wako kileleni wakiwa na pointi 60, Simba Sports Club nafasi ya pili wakiwa na pointi 50, tofauti ikiwa ni pointi 10. Namungo FC pointi 36 na Geita Gold pointi 34, huku Azam wakiendelea kupotea. Wanao wenye dalili za kushuka daraja ni Ruvu Shooting ambapo ana pointi 26, Biashara United pointi 23, Prisons pointi 23 na Mbeya Kwanza wakishika mkia pointi 21. Prisons Mbeya Kwanza za shtua. Habari nyingine nasema dili nono Nox Arsenal, na habari nyingine nasema Mpole asema mtajua hamjui. Ligi kuu bara leo ni KMC versus Mbeya City saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yatua kwa beki la kazi, ni Mkameruni aliyekichafua ligi kuu Marekani. Mkali wa kukaba, kupiga pasi, kuanzisha mashambulizi. Habari nyingine nasema Simba imekula kwao, Mwamnyeto rasmi apewa miaka 2 Yanga. Azam Simba ngoma nzito watoka 1-1, Yanga bado 3 tu iwe bingwa. Nabi asema tunabeba makombe yote. Simba yamfuata rasmi Ruisi, meneja wake athibitisha. Pablo asema Yanga hawatupi pressure. Na habari nyingine nasema Nabi asema tulieni, Mayele atafunga tu. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.